Hizo ilikuwaje bwana?
Alhamdulillah, nashukuru. Ilikuwa fupi mno, lakini Katiti katamu.
Maana katiti katamu. Na nilikuwa na Bili hapa Jumatatu nikamwambia upo uwezekano mkubwa tutaonana Alhamisi.
Naam.
Maana nilijua siku hizi mbili tutakuwa na mambo mengi.
Naam.
Na nilipoingia studioni, wajua nyuma yangu hapa kuna TV47 pia tunafuatilia yanayojiri.
Naam. Ndio.
Sasa mimi wajua naingia nikashtuka mazingira ya studio.
Naam.
Nimeona nyie mkiwa watatu na yule bwana kule.
Naam.
Kajiuliza nakosea studio za Radio 47 nini?
Ehe.
Na nikiangalia TV, naona imeandikwa live Nairobi.
Uona ndio.
Ndio.
Sasa nilipoona nyinyi nikajua kweli ni Kenya. Unajua nilikuwa najiuliza hii ni ndio Kenya ama ni Haiti? Wajua inachanganya, huwezi ukajua gani ndio gani.
Shemegi, umempa dawa kweli?
No Bili, picha ambazo tumekuwa tukiziona tukituma
Wazadhani uko Afghanistan.
kikosi chetu ambacho tumetuma Haiti, tumekuwa tukiona mambo kama haya kwa hakika. Yaani wanajeshi na polisi ni wengi barabarani kuliko wananchi. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo jaribu kusema Nairobi imekuwa Afmadho.
Wajua wewe kuelewa mambo, kichwa chako nkizito Mbaru. Na wewe ni mwanafunzi mwepesi sana wa fasihi.
Hususan penye ametoka likizo.
Wewe sema kile ambacho unataka kusema. If you want to talk about maandamano, talk about stop thinking about the
Talk about directly. Ona.
Sasa naja hapo hapo. Wewe hii likizo ikuchanganya. Another maskani proverb huwa mnachambua zile nzito. Nyepesi mnawachia wasikilizaji, inaeleweka.
Ehe.
Kwa mfano kama uimara wa
Wajembe.
Ndio.
jembe kalingoje shamba, inaeleweka moja kwa moja.
Ambao ulielewa nini?
Lakini na nyinyi mwaifafanua,
Wewe umeelewa nini?
si jembe bwana, ukiwa na jembe zuri unalima kuliko mtu akiserema.
Kwa faida ya mwekezaji, kiserema nini?
Kiserema kale kajembe katite.
Kale kakupanda kale.
Na cha kushangaza kanaweza kakalima kuliko plau.
Sasa msikilizaji, kati ya sisi wawili, kati ya mbwa sisi na mbwa huyu, mbwa nyani.
Ah, fuck it.
Mbwa nyani.
Fuck it.
Lakini sasa hii ya raha ya uwanja ni nyasi fupi.
Naam.
Hapo ndo palihitaji ufafanuzi. Timu zetu za Kenya zimezoea nyasi ndefu ndefu hapa.
Ala.
Zikienda kama Afrika Kusini zipate zulia carpet, tunakungutwa mabao.
Kwa carpet.
Ala.
Hapo tulihitaji ufafanuzi.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Hajameza dawa.
Ah, hajameza dawa.
Hajameza dawa.
No, niliyaona wa. Maana Jumanne nilikuwa mapumzikoni, kasema mpite pite bungeni bwana.
Naam.
Ulikuwa unaenda fanya nini?
Huyu jamaa nani aitwaje huyu? Jina la nitoka. Nani huyu mmempigia simu hapa huyu? Tungule. Nilikwenda kumuona Tungule bwana.
Si tulifaa kwenda sote, ulienda peke yako kwa nini?
Mlikuwa kazini.
Ndio maana amekuramba.
Mlikuwa kazini. Aliniambia tukutane saa 12 jioni wakishamaliza shughuli bungeni.
Naam. Ndio.
Basi pakatokea patashika.
Ehe.
Na uko ndani.
Afadhali mimi niende kuliko nyie vijana bwana. Nyie vijana ndio wahitaji bwana.
Hapana. Ah ah. Wewe utakuhitaji.
Sasa ile purukushani tukaingia, kumbe bwana usalama pale.
Hauko vizuri.
Pale kwenye tunnel.
Kuna handaki mle ndani.
Na kuna watu walikuwa wanapinga hiyo tunnel.
Mimi amini siamini handaki mie na ushujaa wangu.
Eh? Eh?
Nilimuona Millie Odhiambo lala swa, watu wamelalia migongo chali.
Ala.
Kenya inacheza leo na Zambia, mashindano ya COSAFA, na haya ni mashindano ambayo yanafanyika kule Afrika Kusini. Mechi itachezwa saa 1.
We don't have a country. We don't have a country here.
Tuna matumaini makubwa sana. Kumbuka makala yaliyopita tu kutuma timu. Kwa hiyo sasa hivi vijana wetu wako kule wasiozidi miaka 23. Baadhi yao ni kina Kibet.
Naam.
Uliwaona sio?
Alitoka Uhispania, yuko kwa COSAFA sasa hii.
Ameitwa, ameitwa kwenye timu. Na kwa mazingira haya pia nyinyi mnanielewa, ni vigumu kuandaa habari za michezo. Lakini nimekuna kuna vitu angalau tuje na chochote.
Ala. Gota tena.
Yanasemwa sana kumhusu Cristiano. Ile kutolewa mchezoni na purukushani aloizua, na kingine kinachomsumbua ni hiki.
Naam. Na mashabiki. Naam.
Cristiano anaona mbona unanitoa uwanjani na hii ni Georgia. Na hii inamaanisha hatua ya makundi inamalizika fainali za Euro bila mimi kufunga bao.
Ndio.
Na unajua Cristiano ni nani?
Bwana we.
Huwa hapendi mambo kama haya.
Bwana we.
Linazungumzwa sana hilo, mengi yanazungumzwa sana kuhusiana na hilo.
Naam.
Wakati wao tayari walikuwa washafuzu na wameongoza kundi.
Ndio. Naam.
Sasa kocha basi asingemtumia kama alikuwa amepumzisha kina Bruno.
Naam. Asani, linamweka wapi Martinez hili? Manake mkufunzi wa Ureno. Si Martinez aliyekuwa Ubelgiji, na ni mkufunzi ambaye wakati Cristiano yalimpata ya kumpata yalimfika kumfika akiwa Manchester United.
Martinez huyo alikuwa Ubelgiji. Naam. Naam.
Alisema amechukua taifa, ama wakati yule mkufunzi mwingine kabla atimuliwe alisema amechukua Timu atakayoitengeza around Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Na haswa baada ya vurumai ile ya Katari kombe la dunia, wengi wakihisi kwamba kijana atafanya nini Cristiano atastaafu, akamchukua.
Ehe, yes. Nam. Ndio.
Wengi walikuwa wanasema hata kwa Ureno kwamba astaafu.
Akamchukua. Yes. Nam. Sasa huyu Cristiano amejaribu kuungwaungwa pia. Hata kama umri umekwenda miaka 39 na nini hivi, hizi tantrums zinakuwa na nini. Ni vizuri kwa mchezaji kuwa na uchu na ari. Hasa kwa mchezaji umri wake huwa inaonyesha tofauti ya wachezaji wale wengine na wachezaji wenye haiba. Lakini ikifika mahali ambapo mkufunzi anahisi kwamba naam.
Ngoja kidogo ni tear gas. Unalipua nini?
Leo amechanganya marage na dengu. Sasa hapa ndani hapakaliki, lakini
We tuzingatie.
Lakini naelewa unachokisema kwa hakika.
naam.
Alafu inakuwaje tena mambo yanakuwa ni haya? Wajua Cristiano hajaanza leo utundu.
Ndio.
Unakumbuka wakati wake akiwa hata Manchester United.
Naam.
Fergie alikuwa anamtumia zile dakika za 20 za mwishoni, kisha akawa mchezaji tegemeo.
Ndio.
Nafikiri kuna mechi Man U dhidi ya Aston Villa, na wakati huo tetesi zilikuwa zimeshika kasi kwamba atakwenda Real Madrid, wakati Fergie akisema I can't sell even an iota of
Naam. Ndio. Cristiano.
Alitolewa uwanjani, Cristiano hakutoka.
Naam.
Alikaa akasimama karibu dakika 3. Anamwangalia Fergie na akatoka akarusha mikono. Cristiano ana ustaa fulani ambao ana umimi. Ana umimi mwingi.
Tabia mbaya.
Na kocha nafikiri ambacho angekifanya jana basi asingemwanzisha.
Ndio.
Maana wamefuzu, wameongoza kundi.
Naam, ndio.
Kuna wachezaji wengi aliwapumzisha kwenye mchuano wa jana.
Mimi nahisi kwamba
Lakini kumweka mchezoni kisha kumtoa na haja na timu imefungwa tayari.
alimuanzisha ndio angalau alihisi kwamba watashinda na Cristiano atapata angaa bao.
Naam. Naam. Afunge bao. Naam.
Kwa hiyo labda muda ulivyokuwa umekwenda akahisi kwamba ni wakati wa kumtoa na kumpumzisha. Kuna mechi zingine muhimu zinakuja.
Raundi ya 16 inakuja.
Naam.
Umeona Kylian Mbappe ndio bao lake la kwanza anafunga mashindano haya ya Euro.
Naam. Si kawaida yake.
Na wengi wanasema hata si bao maana ilikuwa penalty, lakini penalty ni bao.
Naam.
Kwa hiyo kuna vitu tumeviokota okota.
Naam.
Hizi hatua za makundi, mechi ambazo tumekuwa tukitangaza hapa.
Hata mkufunzi wa Australia yule Rangnick ameongoza kundi liko na Ufaransa, liko na Uholanzi.
Rangnick ambaye amekuwa Manchester United ameongoza kundi Ufaransa, Uholanzi, umeelewa?
Eh?
Na si kwamba tu ameongoza, ukiangalia haswa mechi ya mwisho amempiga Mholanzi mabao 3-2.
Bwana we. Yaani katika timu ambayo ina magoli mengi inakuwa timu ya pili kufunga magoli mengi kwenye michuano.
Pili
Na huyu Cristiano Ronaldo alisema huyu si mkufunzi huyu.
alisema akiwa naye Manchester United.
Bwana we.
Na kuna vitu tunajifunza katika maisha.
Naam.
Pride comes before.
A fall.
Ule bwana wa mnyenyekevu sana Rangnick, ukimwangalia ule Mjerumani akaondoka zake, ndio huyu Austria.
Sana. Naam. Ndio.
Mimi ili kundi ukiangalia Austria nilikuwa naona watafuzu kama best third, lakini si kuongoza kundi la Ufaransa na Uholanzi hayo ndio waliocheza sawa.
Wallahi bwana. Ya. Ya, sikufunga magoli hayo aliyofunga na sikucheza mchezo anaocheza.
Na angalia Ukraine imemaliza na alama 4 lakini imeaga mashindano.
Bwana we. Bwana we.
Na hilo kundi ukiangalia hata Ubelgiji nilifikiri kwamba wataongoza hilo kundi lao, wamemaliza wa pili.
Naam, naam.
Kumaliza wa pili wamepata shida. Sasa watacheza na Ufaransa raundi ya 16.
Na ya. Raundi ya 16.
Ratiba nayo maana siku ya Jumamosi bingwa mtetezi Italia anacheza na Uswizi saa 1, alafu saa 4 ni Georgia na ni Germany na Denmark.
Naam. Naam. Mechi nzuri. Naam. Hii ni Denmark wewe.
Na maana ona England kama wangeongoza kundi wangecheza na Mjerumani raundi ya 16 na maybe wangeaga mashindano.
Naam. Wangepata na Germany. Ya.
Nimalizie siku ya Jumapili England na Slovakia. England ya sasa si favorite tena.
Si kama England ya zamani, lakini nimeangalia hajabadilika.
Huyu Zuena wa sasa si Zuena.
Nimeangalia upande wao. Upande wao unakaa rahisi sana, wasipofika fainali njia yao ni rahisi.
Ni hivi hivi ndivyo ilivyokuwa fainali zilizopita za Euro.
Naam.
Mpaka wakafika fainali wakapigwa na Italia.
Naam, ya.
Hata kombe la dunia wakenda mpaka nusu fainali.
Wallahi bwana, njia yao rahisi, haina nyasi nyingi.
Hawajaridhisha sana. Na yale yale yaliyofika Qatar yamewafika tena hapa.
Naam. Naam.
Foden mchezaji wao anakiacha kikosi.
Amerudi nyumbani. Naam.
The boy is 24.
Ya.
Ana watoto watatu. Hamna unaweza fikiri labda alianza akiwa na miaka 19, akapata mtoto wa kwanza.
Hivi nini kinakuaga shida ya Southgate? Una wachezaji, una best player wa Ujerumani, top scorer.
Bado kutokea imetokea hata unakumbuka Real Madrid imetokea Carlo Ancelotti, Galacticos wale, Man City Pep Guardiola ametatizika sana kwenye mechi kubwa namna ya kupanga kikosi. Umeelewa?
Mpaka unatamka kauli kwamba Calvin Phillips hayupo ndio maana tunateseka hivi.
Jack Grealish inasikitisha. Jumatatu Ufaransa na Ubelgiji, mechi ya mechi saa 1.
Mechi nzuri.
Alafu saa 4 Ureno Slovenia. Hii unatarajia Cristiano labda afunge bao waingie robo finali.
Mechi rahisi. Naam.
Tutamaliza raundi ya 16 Jumanne, Romania na Uholanzi, alafu Austria na Uturuki.
Naam.
Sasa angalia Austria wameongoza kundi, wamepa Uturuki. Uturuki ilipata ushindi jana.
Naam.
Mpaka sasa Bilimia, ukifuatilia finali za Euro, favorite kwako?
Mwanangu Uturuki.
Uturuki.